Yaani kama mtu asiponielewa kile.
Yes, habari, nitatoa maelekezo jinsi ya kuweza kuflash itel 2160 ambayo simu yetu ina password. Lakini pia nitatoa maelekezo ya kuflash KGTEL 2160 jinsi ya kuzitoa password. Tutaanza na itel ambao ni 2160. Baada ya hapo tutaenda KGTEL 2160. Itel kuna njia mbili za kuweza kuflash. Kuna njia ya kodi na kuflash kupitia faili. Hapa nitatumia njia ya faili.
Au nimekosea kuleta kijiko kimoja?
Sawa tu.
Eh?
Sawa.
Ungeleta kimoja na nusu.
Asanteni.
Muongezee na nusu huyu.
Haya, karibu tena.
Hapa nitatumia faili kuiflash hii itel, lakini kuna njia mbili ambazo nimeelezea. Kuna za kodi, kutumia kodi. Kwa kutumia kodi pia nitaelezea katika video nyingine. Select file. Hapa kuna njia mbili, kuna kuiformat na kuireset, lakini hapa tunachotakiwa kufanya tunaireset, hatuiformat kwa sababu tunatoa ni password tu ndo tatizo. Tunaireset. Ya hapa tumeshamaliza kuireset. Tutaiwasha simu yetu. Hapa simu yetu itel 2160 imekamilika. Tumeshaweza kuitoa password. Sasa tutakuja KGTEL 2160. Hiyo watu wengi wamekuwa na program, lakini kinachosumbua kwenye KGTEL ni driver za kuiconnect kwenye programu yetu. Sasa utakachokifanya ya tukishafungua programu yetu utaangalia sasa kinachofuata hapa, inabidi uwe na driver ambazo kuna driver ambazo zinafanya kazi kwenye simu nyingine, lakini kwenye KGTEL ni tofauti. Utakuja utanunua driver za hii Miracle Box.
Hapa ndo kunapatikana driver ambazo unaweza kutumia kwenye simu ya KGTEL. Utaziinstall hizi driver hapa zote. Ukishamaliza kuziinstall ndo utarudi kwenye programu yetu sasa. Hapa hatuiflash, hapa tunaangalia password zilizokuwa zimewekwa kwenye simu yetu ili kuweza kuirudisha ikawa vizuri. Start na bootable ya KGTEL utaminya, utashikilia 0. Ya, kama unavyoweza kuona imeleta password ambazo zipo, kwa utajaribu password hizi ambazo imeleta. Password yetu tumeshaipata ni 2009. Ndio utakavyotoa kwenye KGTEL, lakini kwenye ITEL tutakupa maelekezo jinsi ya kutoa pia na kwenye ITEL ambayo unatumia kodi.
Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu hapo ili uwe wa kwanza kupata updates zozote zinazotoka kwetu, na kwa nafasi ya upendeleo huwa tunatoa kila mwisho wa mwaka ushindi kwa wale watazamaji wetu bora kabisa wanao like, wanao share na kuachilia komenti zao hapo chini. Kwa hiyo kazi ni kwako, pamoja tunaweza katika ubora. Lakini pia usisahau hapa video inayofuata tunakusaidia namna ya kuflash simu aina ya iPhone, model yake ni Q3. Kwa hiyo jiandae hapo, tutakuwa hapo sio muda mrefu.